Tanganyika kuwa Tanganyika, Mungu ana sababu zake. Watanganyika kutufanya sisi Watanganyika ana makusudi yake sana, na hasa Mungu kuniweka mimi katika harakati. Ndugu wa Tanganyika, Mungu ana makusudi yake makubwa sana, ana makusudi yake mapana. Lakini pia Watanganyika, acheni kwenda kujazana jazana kwa watu ambao hawana hata uchungu na taifa. Mimi nimejua nimeshaanza kwanza jana, kuna watu hizi siku kadhaa wamejazana sana DM. Rachel, kwa unapendeza. Sio, hapana. Mimi si kuonyesha life yangu style. Sijawahi. Mimi watu wanaonifuatilia na wanaojua mambo tunaongea kuhusu taifa na kupigania taifa ni watu wale maskini wa chini sana. Ni maskini wenzangu wale wa chini kabisa. Chini kabisa. Kwa hiyo lazima tuendane na jamii yetu. Lazima niendane nao. Lakini sometimes kujidamshi pia sio tatizo, sio shida zangu. Wananijua na wao. Yes. Nikipenda kudamshi na damshi kweli. Mimi niko vile huwezi sifananisha na style yote stamavi wa Tanzania au mafia kunuka, no. Msifananishe na mafia kunuka hata mmoja huko Tanzania. Au si mastamavi ambao taifa liko kwenye giza. Wao ni kufanya vitu vya nonsense. Don't compare me with that motherfuckers. No. Umeshaona masuperstar Ulaya wa nje? Wewe, kwa sababu Mtanganyika au mwananchi ndiye aliyekufikisha hapo na sio mwanasiasa. Sio mwanasiasa, ni Mtanganyika, tena yule maskini wa mwisho. Unaachaje kumsupport huyu Mtanganyika? Unakuwa tu juu unalemba lemba, unatoa macho kama ujisali bwana mlango. Ngojeni tunapata uhuru. Nitawabamaza. Mimi ni mkali sana. Inapokuja taifa langu la Jamhuri ya Muungano wa Tanganyika, Samia kuja kuchezea kwenye taifa langu la Tanganyika, umeingia kwenye choo kisichoingilika. Nakwambia umeingia kwenye choo kisichoingilika, nitakubamaza. Lazima ukimbie hizo takataka zako kina Abdul. I'm serious for real. Mimi sichezagi. Mimi ni mpole ninapokuwa mpole. Lakini kwenye taifa la polisi, upumbavu na ujinga katika taifa, sikuangalia usoni. Tanganyika. Tanganyika ni ya sisi. Na si ya mbwa yoyote wala takataka yoyote. Tanganyika ni ya wewe na mimi. I've been say that. Na sio ya Samia Suluhu Hassan na familia yake. Ikulu sio ya Samia na watoto wake. No. Ikulu sio ya Samia na mabwana zake, hapana. Ikulu ni ya wewe na mimi Mtanganyika. Na Ikulu sio kuja kuwaumiza Watanganyika. Na kujiweka madarakani sio ni kuchagua kila bwana unayemtaka, bwana unamtaka, njoo. Kaa wezi mbili, toka. Kaa siku tatu, toka. Kaa nini, ongea umeshapokea mshahara wako, toka. Samia, usenge unaofanya katika hili taifa letu la Jamhuri ya Muungano wa Tanganyika lazima uulipie wewe kichaa. Yaani lazima uulipie. Nakwambia ukweli. Na Watanganyika nimekuwa nikiwaambia, acheni kwenda kujazana kwa vitu vya kipumbavu ambavyo wanaposti hao si wa nini? Wananua mtandao. Wambea. Wambea wanatumika wale. Kuna mtu amekuja kwamba sijui kuna mtu kafanyaje, si unaangalia kwenda jela, jaribu kupiga sijui nini, uone utakuwaje. Ile amekalilishwa. Utaona kama jinsi ambavyo sijui sheria itakuchukulia. Hao polisi wameua raia. Wameua Watanganyika. Wamechukuliwa na wamefanya kitu gani chochote kile? Samia ameua Watanganyika. Amefanywa nini? Huyo Kikwete. Huyo Abdul kafanywa nini? Sumaye kafanywa nini? Mchengerwa kafanya nini? Msigwa kafanya nini? Nauliza je, pumbavu wajinga kabisa wewe Samia. So mimi kujiweka madarakani. So ameamua John Pombe Magufuli amechukua hatua gani? So anataka muue nani Lissu? Nchimbi. Eh? Kaingenye kabisa. Mani mama Magezi niko hapa.
Niko vizuri, kupigania taifa ni lazima, na ushindi nimewambia huko asilimia 80. Tuko kwenye asilimia 80. 80. Wekeni visenti vyenu jamani, Samia hichi anatoka kama ana akili nzuri. Nduki. Si mnanisikia? Nduki. Konda deki. Hiyo msenge baridi Kikwete naye atapitia wapi? Ukija Rodi Makonda. Kenge weusi kabisa nyie, mbwa kabisa, takataka. Jamani wanangu, nawapendeni sana. Wanaharakati wenzangu, tuendelee kupigilia misumari. Safi kabisa, nawapenda wote. Wote. Lakini wasaliti wale ambao ni fake zone, mpite kushoto na waangalia, nitawavutia pumzi. Ngoja tumalize hii balaa. Nitawavutia pumzi, sitawaacha, nitawaburuza mpaka huko kwa mliko. Kuda deki mbwa kabisa. Mama yenu kumara mama yenu mbwa nyie, kuma mako zenu. Mnajua hii ni dunia baba yenu na babako wewe Samia kumara mamako. Wewe Kikwete kumara babako wewe nani? Msigwa. Sasa hivi mnatoa mapumbu kama shetani. Pomakona, amuoni mnachokiona. Bado. Watanganyika sio wajinga, amefanya mkutano kutano, tumeshawateka, tumejiweka Ikulu, hawa Tanganyika ni wa kwetu, boda boda ni za kwetu. Sasa boda boda muona mbona wanaenda kwa Chadema tena? Hawa ni wanafiki. Nye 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 nye, tulieni kumamako zenu. Mmeua watu, kuna mtu anaweza kuwa upande wenu kweli nyie maharamia? Na waulize nyie wasenge baridi nyie, wewe Kikwete kumamako. Samia kumara baba, kwa mabwana zako na kutoba na kukufira wewe malaya. Leo unakuja kutoa kinembe kunuka kumara mamako na bado. Changu siye kuwa na hadhi wewe. Changu siye kuwa na swaga. Lo, shetani ule tupa duniani kumara mamako. Acha mawazo ya kuwaua watu, kufuatilia nchini, kufuatilia Lissu, acha kumara mamako, kumfuatilia Gwajima. Kumamako mbwa wewe. Wewe kwa Makonda mtapata nini? Mnajua mnaweza mcontrol Tanzania, Tanganyika mnaweza mkacontrol. Kwa mauaji na utekaji, no. Mlikosea sana. Samia, ungekuwa una akili timamu ungekuja kuomba msamaha kwa mauaji uliofanya, ungekiri kosa. Ukajirekebisha, mambo ya kuja heka heka na kejeli kejeli za kipumbavu wakati wewe ni muuaji kabisa. Leo eti najua nimetengeneza nani mpya kuja kunini? Wewe ripoti mpya ni zile ambazo umeenda kuchoma huko Kizimkazi Zanzibar. Watoto umewazika na bado ripoti zako umeenda kuzichoma kati na hizo ripoti nani kwambia kwamba nataka ripoti? Ripoti nani kwambia nazitaka? Na wakati wewe ndio suspect namba 1. Na kina Kikwete mabwana zako akina nani? Pomakona. Huyo Subaye mnamtuma huku na huku na huku. Ngojeni muone balaa lake kwa mamako zenu. Kuruka Samia kumamako. Jana Kikwete kakutoba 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 mpaka mkudu na kuwaka kumamako. Na kakutobesha na mboro zile fake kwa sababu mboro yake imekatwa, imefanywa operation. Kakuingiza madole kakutoba ndio Kikwete jana. Hakuna lilia hapo wewe kumamako. Kwenda shetani mbwa nyie. Mmeishiwa mbakia kutombana na kufirana mbwa takataka kabisa nyie. Lakini acheni kumlia Nchimbi doria kumara mama kuzeni kumua pamoja na Tundu Lissu pamoja na Gwajima. Wasenge nyie. We Kikwete wewe si unafirana na Ommy Dimpoz? Waufirani wewe na nani na Alikiba wewe? Haufirani wewe na Harmonize? Ndio maana Mapumba amefanyia operation unachezea. Wewe kila siku unafira unafira nafikiri kwamba Mapumba hapati nani fake infection. Kwa mara mamako zenu nyie. Bado hilo linani? Lijuma Lokole pamoja na hilo linani limsenge baridi hilo lisili linajiita sio linani. Hilo lisenge lingine hilo lingine lisilo dinda kabisa. Ndio hilo hilo. Nimelisahau jina, nitafuta jina kichwani kwa mamako zenu. Lisenge lisilo dinda. Ngoja nilitafute humu. Mnalijua, lijazeni hapa. Sio liango mavi, sio liango mkundu, mkundu kunuka. Unasikia mimi najua na watoto. Unajua mimi na watoto, wasenge wote wana watoto. Kikwete si msenge huyu.
Inapoteza watu alafu
Eh?
Nchi inapoteza watu alafu eti mnadai tuipende. Sema eti mnajiletelezea wenyewe.
Na kupenda nchi ya kunuka hii. Nchi tunaipenda lakini nyinyi ambao mnafanya vitu vya kidini kumla mamako zenu mbwa nyinyi. Wasenge nyinyi. Yaani nimesimama Imara mwanaharakati OG. Siteteleki, siteteleshwi na mbwa yote na takataka yoyote. Ukija dahili dara kuona. Endelea kupeleka moto dada yake. Huko unamuona dada yake Maria Sarungi. Endelea kupeleka moto kivi, yani kisawa sawa. Kaka Nuruvazi na kuona, endelea kupeleka moto. Tanzanite nawaona. Endeleeni kupeleka moto kisawa sawa Uhuru. Luge my brother Twaha. Ninawaona kabisa, safi sana kina Loveness. Loco City. Nakuelewa bro. Tuendelee kupeleka moto kwa kwenda mbele. Na the David Kidikwa. Tuendelee kupeleka moto kwa kwenda mbele kabisa. Freedom ametulia, niwaambia atatoka kiaina kwa ajili ya mabamanzo. Iwane 77. Iwane 77, wewe ni mtu muhimu kabisa katika jamii. Ni kupeleka moto kwa kwenda mbele. Rose. Rose dada yake nakupenda sana jamani. Endelea kupeleka moto, tuko pamoja dada yake, nakupenda sana. Ndio wanaharakati waliojielewa, ni moto, ni moto, ni moto. Upande wa pili tubaishie kavinembe kwa mama kozenu, achaneni na sisi. Nimesikia kuna live moja, kuna chagudoa moja alinitaja malaya mbovu mwenye mapumbu yake. Koma kama ulivyokoma kinembe cha mamako. Nasubiri nimalizane na mama yenu mwenye kinembe cha kunuka Samia Suluhu Hassan, nitakuja kuwavamia kama nyuki kuma na mamako zenu mbwa nyinyi. Mzenji mlivyokuwa mapumbavu, mmemtafuta mpaka Dr. wa Nchimbi. Mpaka Dr. wa Nchimbi kwamba muwe Nchimbi, mmemtafuta ndio. Mafara nyinyi. Wewe Mzenji pamoja na Sumai, hamjaenda hoteli moja hapo Masaki na dokta wake? Kumra mamako zenu na wazumu. Nina wazumu hatari. Hamjamchukua dokta wa Nchimbi mkaenda naye Masaki hapo? Mmeenda kumaidi vyeo kibao. Hamjaenda kumaidi pesa kibao ambazo mmeahidi kumpa mabilioni mangapi hayo? Na wewe dokta ulivyokuwa fara kumara mamako, ninakuzumu msenge wewe. Nitakuja nikuposti mtandaoni kumara mamako. Yaani unataka uwe mteja wako kwa jamaa mambo ya kulishwa mamako msenge wewe. Mbwa nyewe kabisa. Lo! Mpaka mnatafuta dokta wa mtu. Samia, huyo mzenji kaenda ndiyo Masaki hapo. Takataka je kabisa Sumai. Lo, hamna hata aibu.
Leo siku ya tatu Sumai anashinda gerezani kwa Lissu. Siku ya tatu anaenda kule gerezani kwa Lissu. Unaenda kufanya nini? Hizo sumu nazo peleka peleka Sumai huko, acha mara moja. Sumai siku ya tatu anaenda kule gerezani kwa Lissu. Unaenda kufanya nini Sumai? Hizo dawa unazopeleka peleka huko kwa Lissu kwa nini? Samia, mwacheni Lissu haraka sana kwa kweli. Mwacheni Lissu nisianze kuwavuruga. Mwacheni Lissu. Mumwachie haraka sana.
Kaka Sativa yupo. Kaka Sativa jamani. Maana na akaunti zake zinabamazwa kama zangu. Mimi zangu 121. Yeye zake najua hata 100 hazijafika. Labda kama 50 au 60 hivi nafikiri zimeshafika. Kaka Sativa uko wapi baba yetu jamani? Kakangu uko wapi? Sikupatipati mtandaoni. Mwenye nani yake anitagi. Asante. Jamani Watanganyika, maiti zinaokotwa kila siku. Maiti zinaokotwa kila siku. Na haya ndio tulikuwa tunapiga vita. Tumeyapiga vita sana mpaka wananchi wakaamua kuingia barabarani. Samia hakuwahi kuropoka hata siku moja. Domo lake la bwaja alilifunga kimya. Lakini tunapoongea wanaharakati, anafunguaga domo lake la bwaja. Tunapoongea sisi kuhusu mauaji na maiti zinazokutoa kila siku zinazotokana na kina Mafere wa kina Muliro, na yeye mwenyewe ni mhusika namba moja, Samia Suluhu Hassan anakujaga na tubatukia.
Na hapo ndo patamu. Anapokuja kutupatukia ndio anaharibu zaidi, kwa sababu sisi tunaongea kwa kutetea taifa na maiti zinazookotwa za Watanganyika wenzetu za kila siku. Alafu anakuja kuona kwake kwamba ni raha sana, wala hazimhusu. Niye viroboto juu vivimavi, hata kama hamna, yani hata kama akili zenu ni yani ni hamna hata moja. Haya, hivi vitu vinavyoendelea, yani seriously hamoni. Sisi tuko nje na tunaona maiti zinaokotwa, zimeuawa na kina Samia na kina Paul Makonda nao wakina Msigwa, wakina Mchengerwa, wakina Mombo, wakina Momo, hamzioni? Hivi jeshi liko wapi nye mbwa? Mko wapi nye takataka? Polisi wenyewe tulishawazika kabisa, yani hawafai, yani wao ndio kabisa tukata kuwasikia. Jeshi at least ile zero bado tuna ile kama zero kwenu, kama ile zero ile moja yenyewe imeshatoka, tuna ile kama kwenye moja kuna ile kidogo imebakia ifike zero tuwatoe. Hamuoni yanayoendelea jamani? Kabisa. Kitimake sema anafuatwa akauawe. Gwajima naye anatoa hoja jamani, vipi? Anatoa mpaka ushauri, anataka afuatwe, anafuatwa kila dakika atakauawe. Bagonza aliko anafuatiliwa, yani I don't know. Sasa kibaya zaidi na kibaya zaidi, kama mnavyojua, ili genge la hawa watu Jakaya, Samia, Makonda ni genge la kwao, ni moja, kitu chao ni kimoja, kila kitu chao ni kimoja. Kama mnavyojua nani Jakaya na Makonda wanamchangia mwanamke huyu mmoja ambaye ni Samia Suluhu Hassan. Hiyo ni 200%. It's not kwamba namchukia Samia. Hiyo ni 1000%. Samia anafanya mapenzi na Kikwete, anafanya mapenzi na nani? Na Paul Makonda. Na ndio maana alimpigia debe mpaka bungeni. Kipindi kile Magufuli anampenda sana Makonda, umwambii chochote. Akamwambia unaonaje tumweke huyu? Genge la huno akamteka. Anyway, tuje hapo. Ili genge kama ninavyoona ndio linafanya juu chini, linamfuata Nchimbi jamani, apumue, I'm telling you guys. Ili genge linataka limalize Nchimbi hapa. Kama nilivyowaambia, kama ninavyoongeaga kila siku, wanataka muue Nchimbi, halafu makamu wa rais aje kushika ni Paul Makonda. Paul Makonda amesha hapa. Ninavyowaambia, Paul Makonda amesha hapa. Anakuja kukaa madarakani kuzidi Nyerere. Samia na msaidizi wake wamepanga kumuua Heche. Samia na msaidizi wake wamepanga kumuua Heche, kwamba Watanganyika walikuwa wameanza kama kupoa poa fulani. Mimi nawashangaa, ulikuwa tulikuwa tumepoa. Mtanganyika gani aliyepoa? Eti Watanganyika alikuwa ameanza kupoa. Heche kaja kuamsha tena upya. Kwa hiyo wamepanga kumuua Heche. Wanapofikiria ni kwamba kila anapofikiria kwamba kumkamata Heche, Heche anaongea mambo yote ambayo yako kwenye sheria. Yaani haina sehemu jinsi ya kwenda kumkamata Heche. Ndio tena ameujili hayo. Si mnanielewa? Basi si ile kesi ya kubumba si ataweka kabatini, I don't know. Lakini kila kitu anachoongea Heche anaongea kama kinatoka kwenye sheria, yani kiko kwenye sheria. Sasa jinsi ya kumdhibiti Heche ni kumuua, hafai kwa wao. Samia, wewe na msaidizi wako wewe, akili zenu ziko wapi? Lakini nyie mmeua Watanganyika wangapi na bado mmejiweka madarakani, hata kusema basi mshtuke mstaafu wenyewe kwamba jamani, nimeishia hapa, nimemaliza. Hamna. Leo mna plani kutaka kumuua Heche. Samia na msaidizi wake, Na Jakaya Juma Kikwete, nimekusikia na wewe Makonda, nimekusikia, lakini kubwa zaidi ni Samia na msaidizi wake ndio amekuja na hiyo mada kwamba jamani, tufanyeje? Taifa lilikuwa limeanza kupoa poa, taifa lipoepoa, umewaua Watanganyika maelfu kwa mamia kwa maraki. After Tanzania unasemaje? Tanzania hii haiwezi kupoa Samia. Yani never never never. Wewe ni muuaji, wewe umeua Watanganyika, wewe na Kikwete eh? Wakina Paul Makonda ameua Tanganyika. Tanganyika haiwezi kupoa, never. Haiwezi kuwa the same. Wanakuangalia tu, wanakulia doria, waje kukupiga makofi, kupiga makofi, ni kupiga ngumi, kupiga ngumi, kupasue. Lakini ambacho nataka nikwambia Tanganyika, relax, chill up. Sterling niko hapa. Huyo Samia Dubai lazima akimbie, lakini na pale pale Dubai na watu wangu ambao wameanza kujua majengo yake nitaleta mtandaoni, atakao kimbilia kujificha. Abdul, yes, watu wa Dubai mmeshapanga Dubai ndio pa kutorokea hapo Dubai, kwa na mdomo Tanzania. Mbona tutakufuata hapo kama shetani hivi, kima weusi kabisa. Sasa Sumai nao utakimbilia wapi? Shetani wewe utakimbilia Mbagala kwa babako? Sumai babako anakaa Mbagala pale, tena babako akufikia, sio mzazi wa kufikia, yuko Mbagala pale. Wewe ni Mzanzibari, lakini babako akufikia amekulia yuko pale Mbagala. Utakimbilia Mbagala? Hello? Acheni mambo yenu ya kutaka kuwa Watanganyika, acheni madaraka mjiweke, na bado mkae amani hamna. Si uchizi huo? Madaraka kazi gani ya namna hiyo? Yaani ujiweke madaraka juu, uweke mabega juu, halafu amani mwenyewe ukose, uanze kutaka kuua watu bila hatia. Kesha naongea ukweli, vitu ambavyo umefanya ni ovyo, umejiweka madarakani, mmeua Watanganyika, ni vikweli kabisa, hajasema uongo. Kwenye yani nyie maandamano mkaenda kuua watu, alafu mliokuwa wajinga eti mnaita machafuko. Machafuko gani? Na kati wewe ndio mchafuzi Samia, wewe ndio mchafuzi. Unaongeaga machafuko gani mshenzi wewe? Shetani kabisa. Nakwambia hivi Samia, mshenzi mkubwa kumanini.
Na Chadema muongeleni sana Lissu tafadhalini. Kwenye mikutano tafadhali muongeleni sana Lissu, wamwachie. Ningeomba katika maandamano yenu mnaofanya barabarani, semeni free Tundu Lissu, free Tundu Lissu, free Tundu Lissu. Ningewaomba mbebe na mabango kwenye hiyo mikutano yenu mnaoenda. Tafadhali wanachadema wote mbebe mabango ya kusema free Tundu Lissu, na mwenye picha zake abandika kwenye mabango na kadhalika. Naona kind kama mmeslow kidogo, mmeslow sio kidogo sana. Sasa hivi Lissu anapelekewa moto vibaya mno, anapelekewa sumu vibaya mno na Sumai sana, kwa matakwa ya kuambiwa na nani, na Paul Makonda na Samia. Kwa hiyo kwenye mikutano yenu nyie mnaoenda kwenye mikutano yao Chadema, kuanzia pikipiki mpaka basi. Sasa pikipiki hizo CCM alifikiri kwamba nani Samia mliendaga mkawa mnambamaza kule mnazunguka naye, wakajua labda kwa Chadema huku itakuwa vipi. Tafadhalini bebeni mabango, wekeni picha za Tundu Lissu kuambia free Tundu Lissu, mumwachie haraka sana, na muimbe nyimbo sana za Lissu. Lissu achiwe, Lissu muachie, Lissu muachie, anakosa muachie. Imbeni nyimbo free Tundu Lissu, free Tundu Lissu, free Tundu Lissu. Imbeni nyimbo Tundu Lissu achiwe. Mwachie, mwachie, mwachie Tundu Lissu, mwachie, mwachie, mwachie. Samia huyo muuaji mtekaji, Samia huyo muuaji mtekaji.
Yani mwimbeni Samia mtekaji liuajilo Tundu Meilo Meilo Samia liuaji liteka. Imbeni nyimbo za Katani Kufunue, lakini bebeni mabango mengi sana ya Lissu. Sijaona bango hata moja. Mnaenda mnajazana kama mchwa, lakini mabango hambebi ya Lissu. Ni kitu gani hicho? Ni wajibu wenu nyewe kama Watanganyika ambao mnafika pale Chadema, Watanganyika, bebeni mabango ya Lissu, jazeni picha zake. Mara ameweka hivi, amefanya hivi, amefanya hivi, picha zake zozote wekeni kwenye mabango, imbeni nyimbo. Lissu akipata shida tunakula na wewe, Tilu akipata shida tunakula na wewe. Nyimbo, tafuteni nyimbo hapo kwa hapo, nyimbo inatoka. Mbona mimi nyimbo zana kuja hapa hapa kichwani? Msiregee, Lissu anapata shida mno kwa muda ambao amefunguliwa sasa hivi. Kwanza ningeshangaa, kwanza ningeomba kwanza mwachane kwanza hata na hii mikutano kama inawezekana. Mikutano mnaofanya sana sana ongeeni Lissu, Lissu, Lissu na vitu walivyofanya hao wauaji na watekaji. Mnaongea vizuri sana, lakini neno la Lissu naona kama linakuwa chache sana mdomoni mwenu. Na katika mnaoenda pale wote bebeni mabango ya Lissu moja kwa moja, bebeni mabango ya Polepole, bebeni mabango ya kina Mdude, bebeni mabango ya kina Polepole, bebeni yani watu waliopotea au bebeni mabango yenu kwamba wawachie, wajijue kama wao ni wapuuzi. Kuteka watu na kuwabamaza haitakiwi. Fanyeni hivyo. Thank you very much. Mama Magezi, Queen of the Queens, nawapenda sana. Tanganyika kwanza mimi kuliko kitu chochote. Lakini msisahau kuweka visenti vyenu. Ukombozi bado 15%. Polepole. Free Polepole. Mwachieni Polepole. Mwachieni Polepole, mwachieni Marisa. Acheni kuwatesa vijana wa watu. Wewe Samia, vitendo mnavyovifanya nyewe wakina Sumaye, wakina Abduli, mnafanya vitu vya ajabu sana. Sasa na wewe mzee na kuangalia mama kuingia kwenye 18. Si unanijua muziki wangu? Unaujua eh? Muziki wangu unaujua. Acheni kujiingiza ingiza kwenye vitu ambavyo haviwahusu. Kumfuatilia Nchimbi ni kosa la jinai. Kumfuatilia Mr. Nchimbi ni kosa la jinai kabisa kwangu mimi. Kumfuatilia Lissu ni kosa la jinai kwangu mimi. Kumfuatilia Kitima ni kosa la jinai. Bagonza ni kosa la jinai. Kuwafuatilia Watanganyika aze Watanganyika, Samia, Kikwete, Abduli, Sumaye, Mzenji ni makosa ya jinai. Wewe Kikwete ulijua hilo. Umesikia wewe Ridhiwani Kikwete kwa mara mamako, Salima Kikwete kwa mara babako, ni kosa la jinai kuwafuatilia Watanganyika kwa ajili ya kutaka kuwaua. Mnataka kuwa mna watoto wenu, mna wajukuu zenu, wabamazeni kwa mama na Chadema. Muongeleni sana Lissu tafadhalini. Kwenye mikutano tafadhali muongeleni sana Lissu, wamwachie. Ningeomba katika maandamano yenu mnaofanya barabarani, semeni free Tundu Lissu, free Tundu Lissu, free Tundu Lissu. Ningewaomba mbebe na mabango kwenye hiyo mikutano yenu mnaoenda. Tafadhali wanachadema wote mbebe mabango ya kusema free Tundu Lissu, na mwenye picha zake abandika kwenye mabango na kadhalika. Naona kind kama mmeslow kidogo, mmeslow sio kidogo sana. Sasa hivi Lissu anapelekewa moto vibaya mno, anapelekewa sumu vibaya mno na Sumaye sana, kwa matakwa ya kuambiwa na nani, na Paul Makonda na Samia. Kwa hiyo kwenye mikutano yenu nyie mnaoenda kwenye mikutano yao Chadema, kuanzia pikipiki mpaka basi. Sasa pikipiki hizo CCM alifikiri kwamba nani Samia mliendaga mkawa mnambamaza kule Mnazunguka naye, wakajua labda kwa Chadema huku itakuwa vipi. Tafadhalini bebeni mabango, wekeni picha za Tundu Lissu, kuambia free Tundu Lissu, mumwachie haraka sana, na muimbe nyimbo sana za Lissu. Lissu achiwe, Lissu muachie, Lissu muachie, anakosa muachie. Imbeni nyimbo free Tundu Lissu, free Tundu Lissu, free Tundu Lissu. Imbeni nyimbo Tundu Lissu achiwe. Mwachie, mwachie, mwachie Tundu Lissu, mwachie, mwachie, mwachie. Samia huyo muuaji mtekaji, Samia huyo muuaji mtekaji. Yaani mwimbeni Samia mtekaji liuaji hilo tulisome hilo hilo, Samia liuaji litekaji. Imbeni nyimbo za Katani Kufunue, lakini bebeni mabango mengi sana ya Lissu. Sijaona bango hata moja. Mnaenda mnajazana kama mchwa, lakini mabango hambebi ya Lissu. Ni kitu gani hicho? Ni wajibu wenu nyewe kama Watanganyika ambao mnafika pale Chadema, Watanganyika, bebeni mabango ya Lissu, jazeni picha zake. Mara ameweka hivi, amefanya hivi, amefanya hivi, picha zake zozote wekeni kwenye mabango, imbeni nyimbo. Lissu akipata shida tunakula na wewe, Tilu akipata shida tunakula na wewe. Nyimbo, tafuteni nyimbo hapo kwa hapo, nyimbo inatoka. Mbona mimi nyimbo zinakuja hapa hapa kichwani? Msiregee. Lissu anapata shida mno kwa muda ambao amefunguliwa sasa hivi. Kwanza ningeshangaa, kwanza ningeomba kwanza mwachane kwanza hata na hii mikutano kama inawezekana. Mikutano mnaofanya sana sana ongeeni Lissu, Lissu, Lissu na vitu walivyofanya hao wauaji na watekaji. Mnaongea vizuri sana, lakini neno la Lissu naona kama linakuwa chache sana mdomoni mwenu. Na katika mnaoenda pale wote, bebeni mabango ya Lissu moja kwa moja, bebeni mabango ya Polepole, bebeni mabango ya kina Mdude, bebeni mabango ya kina Polepole, bebeni yani watu waliopotea, au bebeni mabango yenu kwamba wawachie, wajijue kama wao ni wapuuzi. Kuteka watu na kuwabamaza haitakiwi. Fanyeni hivyo. Thank you very much. Mama Magezi, Queen of the Queens, nawapenda sana. Tanganyika kwanza mimi kuliko kitu chochote. Lakini msisahau kuweka visenti vyenu. Ukombozi bado 15%. Jamani, Mama Magezi niko hapa, niko vizuri. Kupigania taifa ni lazima, na ushindi nimewambia huko 80%. Tuko kwenye 80%. 80. Wekeni visenti vyenu jamani. Samia hichi anatoka kama ana akili nzuri. Nduki. Si mnanisikia? Nduki. Konda deki. Hiyo msege baridi Kikwete naye atapitia wapi? Ukija Lori Makonda. Kenge weusi kabisa nyie, mbwa kabisa, takataka. Jamani wanangu, nawapendeni sana. Wanaharakati wenzangu, tuendelee kupigilia misumari. Safi kabisa, nawapenda wote. Wote. Lakini wasaliti wale ambao ni fake zone, mpite kushoto na waangalia, nitawavutia pumzi. Ngoja tumalize hii balaa. Nitawavutia pumzi, sitawaacha, nitawaburuza mpaka huko kwa mliko. Kuda deki mbwa kabisa. Kaka Sativa yupo? Kaka Sativa jamani. Maana na akaunti zake zinabamazwa kama zangu. Mimi zangu 121. Yeye zake najua hata 100 hazijafika. Labda kama 50 au 60 hivi nafikiri zimeshafika. Kaka Sativa uko wapi baba yetu jamani? Kakangu uko wapi? Sikupatipati mtandaoni. Mwenye nani yake anitagi. Asante. Jamani Watanganyika, maiti zinaokotwa kila siku. Maiti zinaokotwa kila siku. Na haya ndio tulikuwa tunapiga vita. Tumeyapiga vita sana.
Mpaka wananchi wakaamua kuingia barabarani. Samia hakuwahi kuropoka hata siku moja. Domo lake la bwaja alilifunga kimya. Lakini tunapoongea wanaharakati, anafunguaga domo lake la bwaja. Tunapoongea sisi kuhusu mauaji na maiti zinazokutoa kila siku zinazotokana na kina Mafere wa kina Muliro, na yeye mwenyewe ni mhusika namba moja, Samia Suluhu Hassan anakujaga na tubatukia, na hapo ndo patamu. Anapokujaga kutubatukia ndio anaharibu zaidi, kwa sababu sisi tunaongea kwa kutetea taifa na maiti zinazokutwa za Watanganyika wenzetu za kila siku. Alafu anakuja kuona kwake kwamba ni raha sana, wala hazimhusu. Niye viroboto juu vivimavi, hata kama amna, yani hata kama akili zenu ni yani ni hamna hata moja. Haya, hivi vitu vinavyoendelea, yani seriously hamoni. Sisi tuko nje na tunaona maiti zinaokotwa, zimeuawa na kina Samia na kina Paul Makonda nao wakina Msigwa, wakina Mchengerwa, wakina Mombo, wakina Momo, hamzioni? Hivi jeshi liko wapi nye mbwa? Mko wapi nye takataka? Polisi wenyewe tumeshawazika kabisa, yani hawafai, yani wao ndio kabisa tukata kuwasikia. Jeshi at least ile zero bado tuna ile kama zero kwenu, kama ile zero ile moja yenyewe imeshatoka, tuna ile kama kwenye moja kuna ile kidogo imebakia ifike zero tuwatoe. Hamuoni yanayoendelea jamani? Kabisa. Kitimake sema anafuatwa akauawe. Gwajima anatoa hoja jamani, vipi? Anatoa mpaka ushauri, anataka afuatwe, anafuatwa kila dakika atakauawe. Bagonza aliko ana yani anafuatiliwa, yani I don't know. Sasa kibaya zaidi na kibaya zaidi, kama mnavyojua, ili genge la hawa watu Jakaya, Samia, Makonda ni genge la kwao, ni moja, kitu chao ni kimoja, kila kitu chao ni kimoja. Kama mnavyojua nani Jakaya na Makonda wanamchangia mwanamke huyu mmoja ambaye ni Samia Suluhu Hassan. Hiyo ni 200%. It's not kwamba namchukia Samia. Hiyo ni 1000%. Samia anafanya mapenzi na Kikwete, anafanya mapenzi na nani? Na Paul Makonda. Na ndio maana alimpigia debe mpaka bungeni. Kipindi kile Magufuli anampenda sana Makonda, umwambii chochote. Akamwambia unaonaje tumweke huyu? Genge la wahuni wakamteka. Anyway, tuje hapo. Ili genge kama ninavyoona ndio linafanya juu chini, linamfuata Nchimbi jamani, apumue. I'm telling you guys. Ili genge linataka limalize Nchimbi hapa. Kama nilivyowaambia, kama ninavyoongeaga kila siku, wanataka muue Nchimbi, halafu makamu wa rais aje kushika ni Paul Makonda. Paul Makonda amesha hapa. Ninavyowaambia, Paul Makonda amesha hapa. Anakuja kukaa madarakani kuzidi Nyerere. Nyerere na Tanganyika. Tanganyika ni ya sisi na si ya mbwa yoyote wala takataka yoyote. Tanganyika ni ya wewe na mimi. I've been say that. Na sio ya Samia Suluhu Hassan na familia yake. Ikulu sio ya Samia na watoto wake. No. Ikulu sio ya Samia na mabwana zake, hapana. Ikulu ni ya wewe na mimi Mtanganyika. Na Ikulu sio kuja kuwaumiza Watanganyika. Na kujiweka madarakani sio ni kuchagua kila bwana unayemtaka, bwana unamtaka, njoo. Kaa wezi mbili, toka. Kaa siku tatu, toka. Kaa nini, ongelea umeshapokea mshahara wako, toka. Samia, usenge unaofanya katika hili taifa letu la Jamhuri ya Muungano wa Tanganyika lazima uulipie wewe kichaa. Yaani lazima uulipie. Nakwambia ukweli. Na Watanganyika nimekuwa nikiwaambia, acheni kwenda kujazana kwa vitu vya kipumbavu.
Ambapo wanaposti hao si wa nini? Wananua mtandao. Wambea. Wambea wanatumika wale. Kuna mtu amekuja kwamba sijui kuna mtu kafanyaje, si unaangalia kwenda jela, jaribu kupiga sijui nini, uone utakuwaje. Ile amekalilishwa. Utaona kama jinsi ambavyo sijui sheria itakuchukulia. Hao polisi wameua raia. Wameua Watanganyika. Wamechukuliwa na wamefanya kitu gani chochote kile? Samia ameua Watanganyika. Amefanywa nini? Huyo Kikwete. Huyo Abdul kafanywa nini? Sumaye kafanywa nini? Mchengerwa kafanya nini? Msigwa kafanya nini? Nauliza je, pumbavu wajinga kabisa wewe Samia. So mimi kujiweka madarakani. So ameamua John Pombe Magufuli amechukua hatua gani? So anataka muue nani Lissu? Nchimbi.
Mmesikia speech ya Mr. Heche? Mmesikia speech ya Heche? I say. Yani Heche moja ni hao viranga wote kuanzia Samia, Kikwete, hilo lipo Makonda, vinawaza kuua watu peke yake. Vinaweza kumuua Heche, vinaweza kumuua Lissu, vinaweza kumuua Nchimbi, vinaweza kumuua Gwajima, Kitima, Bagonza, vinaweza kuua kila mtu. Wakina Sumaye hawalali hata usiku wa leo. Hawalali, wako kwa Nchimbi huko, wako kwa Gwajima huko. Hawalali, wanamsaka Heche. Lisumai limekaa na wale mapolisi wakunuka wale vinamsaka Heche. Nyie ni vichaa. Ukipiga speech tu nzuri wananchi wanakuelewa. Yaani nyie mnavyoenda kuua hawa wanapiga kwenye mshono, ni speech tu. Ile ndio dawa ya Watanganyika. Mtanganyika usimuue. Samia umetoka Zenji ukaja kujiweka kwenye madaraka, na ulivyokuwa mpumbavu mjinga, Mheshimiwa Magufuli akaona kwamba kidogo wewe akupe angalau cheo basi huko kudanga kupungue. Wewe pamoja na huyo Kikwete, Paul Makonda mkamuua. Leo mnamlia doria Nchimbi kweli? Mnamlia doria Mr. Nchimbi. Mnamlia doria Lissu, Gwajima, Kitima, Bagonza. Mnalia doria Watanganyika kina Sumaye walali, George Bagemu wao kina Mafere awalali. Yaani wanalala mchana nginja nginja, usiku wanawanga kila kona. Sasa ngojeni niwaambieni, nitawaburuza. Nitawaburuza. Na kama ninavyowaambiaga Watanganyika, wekeni 200 500. Tuko pazuri. Tuko pazuri. Nikiwaambia tuko pazuri, I mean it. Wekeni visenti vyenu. Hawa kima wameua Watanganyika wasiokuwa na hatia. Hawa mbwa wameua Watanganyika wasiokuwa na hatia, na bado wanakuja kuwatisha kutaka kuwakamata kina Heche. Kwa kosa gani? CCM hao viranza mbwa kabisa, mafia kunuka. Sio wote, lakini asilimia 80. Mmefanyaje? Wanasimama jukwani. Hawa tukuwapoteza, msiwatafute. Hawa tutawachinja chinja. Hawa turuhusuni nyie polisi, twende tuwakate. Ya, hakuna anayeguswa hata huyu. Je, ingekuwa ni Heche amesema watu wachinje, ama Lissu, ama mtu yoyote Mtanganyika wa chama chochote kingine? Huu ukabila wa vyama haufai. Umeamua kujiweka madarakani, ni kiongozi wa Watanganyika wote. Mnataka kuwa watu wa madini, wa dini. Wakristo wote wanataka muwachinje. Kwa sababu unataka kumua Gwajima, Kitima, Bagonza, unataka nini? Yule mliyemteka padri amekufa, mmepata faida gani mbwa nyinyi?
Watanganyika, nimeweka video yangu makusudi mazima.
Na nimefikisha ujumbe kama ilivyotakikana. Don't judge kwa sababu ya mavazi au uvaaji. Samia anavaa ushungi 24/7. Unaweza kufikiri kwamba huyu katika watakaoingia mbinguni atakuwa namba moja, lakini na kuvaa ushungi 24/7 ndio shetani, shetani ndio ibilisi, ndio Firauni, ndio hafai katika jamii. Kitu ambacho nimeweka ujumbe hapo, yani nimeamua kuweka hiyo video ni kwamba usimlazimishe mtu avae madela au avae nguo ndefu kwamba ndio heshima au ndio kwenda kanisani au ndio yani, au ukienda kanisani unahitaji kuvaa nguo ndefu mpaka miguuni bila nini au yani hivyo, yani usitaki nani mtu kwa ajili ya mavazi. Matendo ndio anayofanya wewe unaweza kwenda mbinguni ama mimi au mtu fulani. Ingekuwa kuvaa ushungi na kujibumbika ni kwenda mbinguni kwa Mungu, Samia angekuwa kwanza. Lakini Samia ndio atakuwa mtu wa kwanza katika watakaochoma tena kwenye lile kuni ambalo atakuwa yuko peke yake, kwa jinsi anavovaa akija na liuaji, litekaji, liharamia na mambo mengine yote. Ukiweka hiyo video yangu nimevaa hivyo na Samia amevaa ushungi, ukasema huyu ni muuaji, ukienda na kuchinja, halafu huyu anakataa mauaji kabisa, anapinga mauaji, anakataa mauaji na anayapinga na anakemea, huwezi kwenda kwa Samia kwamba ukachinjwe. You never ever. Lazima utakuja kwenye grupu langu kwamba huyu amevaa vichupi vyake. Umeona? Kwa hiyo ndio hivyo. So ndugu zangu, ndivyo ilivyo. Si mmenielewa? Mimi nimefikisha ujumbe wangu kwa Samia, muuaji, mtekaji, anahitajika kunyongwa, kuuawa hadharani, hafai. Hafai. Ni shetani, ni ibilisi, ni muuaji, ni mtekaji, na bado anamfuatilia Nchimbi, anamfuatilia Lissu. Hafai shetani huyo. Anafuatilia Kitima na watu wengine. Shetani.
Mwacheni Lissu. Mwachieni Mheshimiwa Tundu Lissu. Free Tundu Lissu. Tundu hana kosa jamani. Watanganyika, huyu baba jamani ameonewa. Ameonewa vya kutosha. Mheshimiwa Lissu ameonewa vya kutosha jamani. Kapigwa bunduki na watu waliotumwa na Makonda. Aliowatuma wamuue. Wamemwacha na ukirema. Wamemwacha na ukirema. Na bado wamemweka ndani. Wamemkuta kwenye mkutano. Sio kwamba wamemkuta amechukua mtu au nini. Wamemkuta kwenye mkutano wakamzoa. Mkutano. Hii sio sawa. Sio sawa hata kidogo. Tundu Lissu mheshimiwa ameonewa sana. Ningeomba Watanzania tupigane sana wamwachilie Mheshimiwa Lissu kabisa. Ile ambacho ningeweza kumwambia Samia, wewe na vibaraka wenzio au viranda au virandage, hamna akili hata moja. Hamna akili hata moja. Mngekuwa zinawatosha hata kidogo, msingemshikilia Mheshimiwa Tundu Lissu. Na hivyo ndivyo mnafanya kile chama kizidi kuwa imara na kinazidi kupendwa zaidi. Kuna huyo kichaa ametokea si wapi, nataka nifute chama. Uweze kupata kile chama sio cha mamako cha babako mzazi. Yaani wewe mmoja, chama kina wanachama milioni 50 karibia 60. Ukifute wewe kama nani?
Msio unapeana akili za kiboya. Akili za kiboya sio nzuri. Akili za kiboya sio nzuri hata kidogo. Nataka mshike Mheshimiwa Heche. Heche kafanyaje? Mjani hamuoni yeye anayoendelea, nyie ndo tatizo. CCM hamnaga mawazo, hamna akili hata moja. Akalisema.
まだおんのかよ。
なんで？
怪しいな。え？女性トイレはうまい。
ダメよ。
どこ行きやと思う。
今どこ？
え？
今、ちょっと待ってる待ってる待ってる。待って待って。
なんで？また変って。
そう。
そこ行きやと思う。
うん。Umeona? Kwa hiyo mwache tabia zenu za kipuuzi. Sasa mjue kama sisi ni mkome wakumazike Chadema Kenya.